Pamoja na jitihada kubwa ambayo serikali inafanya ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na sukari ya kutosha wakati wote, lakini katika siku za hivi karibuni kumekuwa na taharuki na upungufu wa sukari kiasi cha wananchi kuwa na malalamiko, lakini vile vile ikizingatiwa kwamba katika kipindi hiki cha karibuni tunategemea kuwa na mfungo wa Ramadhani na Kwaresma. Kwa hiyo wananchi wanakuwa na hofu juu ya swala hilo. Je, ni nini kauli ya serikali ili wananchi waweze kuondokana na hofu hiyo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya, mbunge wa Mbamba Bay kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba tuna upungufu wa sukari nchini na upungufu huu umetokana na kuwepo kwa mvua nyingi ambazo maeneo yetu ya mashamba ya miwa inayozalisha sukari maji yamejaa kiasi cha kwamba wale wamiliki wa mashamba haya hawezi kutoa miwa kutoka mashambani kupeleka viwandani, na kwa hiyo viwanda vimebaki havina sukari. Sasa upungufu huu umeshafanyiwa kazi na Wizara ya Kilimo, na waheshimiwa wabunge na Watanzania mmepata kumsikia Waziri wa Kilimo akitoa maelezo hapa ya nini serikali inafanya ili kukabiliana na upungufu huu ili Watanzania na wananchi kwa ujumla waweze kutumia bidhaa hii. Moja, wizara imetoa vibali kwa wafanyabiashara mbalimbali wakiwemo wazalishaji wa sukari wenyewe kuingiza sukari nchini zaidi ya tani 100,000. Na zoezi hilo linaendelea, na taarifa ambazo ninazo kutoka Wizara ya Kilimo, tayari tumeanza kupata sukari kutoka nje. Hii itaendelea kupunguza makali ya kukosekana kwa sukari nchini ili Watanzania waweze kutumia bidhaa hiyo. Lakini pia tumeendelea kukaa na viwanda kuona namna bora ya kupata bidhaa hii pale ambako mvua zinapungua ili waendelee kuzalisha, ili upungufu huu sio wa muda mrefu. Na kipindi hiki tunaamini tutafika mpaka kipindi cha Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zetu Waislamu watafunga Ramadhani na serikali tunawahakikishia kwamba sukari itakuwepo nchini. Asante sana.